Raundi ya kwanza imeisha.
Kwenye maneno.
Second out of the ring. Second nje ya ulingo. Second nje ya ulingo, raundi ya Raundi ya pili imeisha. Raundi ya pili ya mchezo imeisha. Haruna Swanga utakuwa red corner baada ya pambano hili. William Chen utakuwa blue corner. Haruna Swanga utakuwa red corner. Achia utakuwa blue corner. Hello? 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 Jamani, chini kidogo ili tupate matangazo, ili tupate kusikia matokeo. Tulieni kidogo ili tuweze kusikiliza matokeo. Matokeo yameshanifikia. Kutokana na kona ya blue kushindwa kuendelea kwa sababu ya kupata injury ya jicho, refari wetu aliona asimamishe pambano ambayo tushamaliza raundi mbili, ilikuwa ni raundi ya tatu. Kwa hii ni technical knockout ambayo mshindi wetu ni kutoka red corner Sebastian Deo.
Alafu wanaambiwa hata ikicheza Mtibwa B iliyofungwa ni Mtibwa, hata ikicheza nani. Bwana wewe Sebastian leo nimeelewa kwa nini kulikuwa na vibe, nimeelewa ile maana, lakini tumepata tulichokitaka. Ilikuwa ni pambano kali kati ya Sebastian Deo Mabavu, champion kabisa kutokea Mbande Azam Team, chini ya kocha Gobazi Senpai na Mtombo. Naomba ni
Bwana Seba, mambo vipi ndugu yangu?
Haruna.
Fresh baba.
Swali, tumeona vibe imekuwa kubwa sana, hebu labda izungumzie vibe hiyo.
Kama kawa. Bwana, hao wanaamini nilichokuwa nacho mwilini. Ukitaka nguvu tunashindana, ukitaka tucheze tunacheza. Yaani kazi kazi bila kuchoka. Ukisema tuone tunauana kwa sababu ngumi kama vita, ngumi kama mchezo. Bila kuchoka.
Ni masuala machache sana ambayo yana vibe kama hiyo, unawezaje kuitengeneza?
Bwana, mimi naomba nipe game kubwa ambayo ina uhakika. Ambayo inaonekana katika media kubwa. Yaani uhakika baba, bila kuchoka.
Inaonekana soko la Mbande tayari umeshaliteka, pengine unamtaka bondia gani tena?
Bwana, na bwana, hiki kilikuwa ni kiporo kilijitokeza njiani, lakini liteni kwa tamba. Laiti kama bondia angekuwa kurupuki, tungeonyesha mchezo mzuri kama sababu sema tulia, tupange na ngumi laza, nguvu vyote ungeona. Ila kwa safari hii yote kajitokeza mbele. Ngumi ni kazi, ngumi ni vita. Hao wenyewe wana uhakika. Hao wenyewe uhakika. Hao wenyewe wana uhakika na mimi. Hao wenyewe wana uhakika na mimi.